Watu wengi sana hawapendi kweli katika nyakati tulizonazo. Paulo aliongea kitu kizuri sana ambacho sijajua kama kanisa linajua hichi kitu. Anasema nyakati za mwisho watatokea Makristo watakaojitengenezea walimu wao, wachungaji wao. Amen, makundi makundi. Na anaeleza pia lengo la kujitafutia hao walimu wa kwao, wachungaji wa kwao, mitume wa kwao, manabii wa kwao, hasa wale ambao wanafundisha na kuhubiri vitu ambavyo vinasapoti matakwa yao, sio matakwa ya serikali ya mbinguni. Hii ni hatari sana. Na ndio maana leo hii mtu ambaye akisimama akiongelea vitu ambavyo wao wanavipenda, huyo ndo anamtaka sana. Kwa hiyo Mungu akupe neema katika muda huu ambao Mungu amekupa, tumia vizuri, na moyoni mwako tarajia kwamba Yesu, sitaki nipoteze muda, natamani kupata kitu kwako. Tumesema mara ngapi? Toka, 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 vitu havitoki. Shindwa, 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 vitu havishindwi, viko vile vile. Unakemea ni kama hujakemea hivi, mazingira yako vile vile. Kwa unagundua kwamba shida sio kutoka, shida sio kusema shindwa, lakini unasema shindwa katika kiwango kipi cha kukua, kiwango kipi cha uelewa, na kiwango kipi cha mamlaka, kiwango kipi cha mamlaka na uwezo ambao umepewa na Mungu. Watu wengi sana, Wakristo wengi wapo hawana raha ya wokovu, wamekuwa ni watu wa majuto na mateso, hawana raha kuwepo duniani, na wamejaribu kutumia kila mbinu za kusema toka, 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 kemea na kutoa sadaka za kila namna, lakini vitu havibadiliki. Wakati mwingine nafika wakati mpaka imani ni kama inaboa, yani kwamba sasa sababu ya nini mimi kuwepo huku? Sasa mbona sioni msaada wa Mungu akiingilia kati? Nipo hapa kueleza kwamba shida sio Mungu, shida ni sisi. Wala usije ukamruhusu adui akunongoneze moyoni mwako na ukaanza kumchukia Mungu kwa sababu unavyoviomba havitokei kama unavyotaka. Something wrong somewhere. Kuna shida mahali ambapo kitu kimoja, emphasis kubwa, lazima tukue katika roho na katika akili. Kwa nini katika roho na akili? Lazima ubalance, kwa sababu huku duniani ili uweze kushinda mazingira mbalimbali pinzani, lazima eneo la akili likae vizuri na eneo la roho likae vizuri. Akili kazi yake kubwa ya kwamba kwa nini ikae vizuri, kwa sababu akili ndio inakusaidia kuchakata taarifa, na hizo taarifa mpaka uweze kuzielewa vizuri.